Fullshangwe TV, habari zaidi.
Dhumuni la ziara kwanza ni kujitambulisha katika Watumishi Housing na wafanyakazi wote, kwa sababu shirika hili liko katika wizara yetu kwa maana ya Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Na kwa sababu mimi ni mgeni, kwa hiyo nimepata fursa ya kuja kujitambulisha, lakini vile vile ni kuja kutembelea miradi ambayo inaendeshwa na Watumishi Housing ambayo inajengwa, na kama wote mnavyofahamu, lengo la shirika hili ni kuwawezesha watumishi wa umma kuweza kuwa na nyumba za kumiliki wao wenyewe za ambazo wanaweza wakanunua kwa fedha zao za utumishi wao kwa gharama nafuu. Kwa hiyo tulikuja kuona miradi ambayo tayari imeshatekelezwa na Watumishi Housing. Tulianza na Magomeni kama mlivyoona wenyewe na tumekuja na hapa Geza Ulole.
Labda kwa namna ulivyoona gharama za kupangisha na zile zinazouzwa ni nafuu kwa mtumishi wa umma wa kawaida, kwa maana malengo ya tuseme dhamira ya ujenzi haya inatimia?
Kiukweli niseme kwamba gharama zao bado ziko juu na ni katika mambo ambayo lazima tuyafanyie kazi kuhakikisha gharama za majengo haya zinakuwa nafuu, ambazo kila mtumishi wa umma awe askari, awe nesi, awe daktari, awe principal, awe mkurugenzi, awe ana uwezo wa kuzinunua ama kuishi katika nyumba za shirika hili. Kwa sababu ukiangalia kwa nyumba ya milioni 77 mtumishi anaweza akasevu fedha zake na bado akajenga nyumba nzuri zaidi yenye kiwango bora zaidi kuliko inayojengwa na Watumishi Housing sasa hivi hapa Geza Ulole. Sasa hayo yameshapita. Sasa tunaanza kuangalia kwenye miradi ambayo inakwenda kutoka hapa, tuweze kuhakikisha kwamba kwanza wanajenga kwa force account. Hii ya kumpa mkandarasi billions of money kwa ajili ya kuweza kujenga mradi huko, lazima tutoke huko twende kwenye dhamira ya Rais Dr. John Pombe Magufuli ya kujenga majengo kwa gharama nafuu kwa njia ya force account. Kwa nini nasema force account? Unapompa mkandarasi lazima umpe pia na consultant. Lazima ana commission pale kwa consultant katika ujenzi ule. Unapompa mkandarasi anaanza na taratibu za manunuzi, nazo zinakuwa ndefu. Mfuko wa simenti wa shilingi 16,000 unaweza kukuta ni shilingi 30,000. Unapompa mkandarasi, badala ya kulipa labor charge ya wale wanaojenga bricklayers, yeye anaenda sasa kwenye kuweka ile bei kubwa ya contractor. Mwisho wa siku ile gharama inapoenda kwa mlaji, kwa maana ya mtumishi wa umma kwenye kuinunua nyumba, inakuwa ni ya gharama sana. Kwa hiyo sasa mimi na mkurugenzi naomba nielekeze kwamba kuanzia sasa miradi inayoendelea, hameni kwenye kuwapa wakandarasi, hamieni kwenye force account. Kwanza tuokoe gharama, pili tuweze kuwa na nyumba ambazo kwanza zina kiwango pia, lakini pia watumishi wetu wanaweza kununua nyumba hizo kwa gharama nafuu. Kwa sababu haina maana ya kujenga nyumba ya milioni 98 apartment moja, wakati milioni 98 mtu anaweza akajenga nyumba ya kuishi ya kawaida kubwa yenye kiwango. Sasa 98 hii naamini tukienda kwa force account itashuka chini. Turudi kwenye madhumuni ya shirika hili lilipoanzishwa la kuweza kujenga nyumba zenye kuweza kununulika na watumishi wetu wa taifa letu. Watu wanajitoa sana kutumikia taifa lao, watu wanafanya ile hapa kazi tu kweli kweli, lakini sasa ni wakati na sisi tuweze kurudisha kwenye jamii hiyo kwa kuweza kuwa na affordable housing kwa watu hawa. Kwa hiyo miradi yote ya Watumishi Housing sasa hebu tuangalie twende sasa kwenye force account. Tuangalie twende kwenye force account, tuachane na wakandarasi, na tumejenga majengo mengi sana serikalini kwa njia ya force account. Ukiangalia mji wa serikali pale TAMISEMI, TARURA wamejenga magorofa ya kiwango cha hali ya juu kwa kutumia force account. Mimi jimboni kwangu pale kuna hospitali ya Uhuru imejengwa kwa bilioni 4. Ukiangalia jengo lile ni quality juu chini, ambayo hapa haikuti hapa kwenye majengo haya, na ile imejengwa kwa force account. Tumejenga vituo vya afya nchi nzima. Serikali hii Mheshimiwa Rais alitoa fedha milioni 400, milioni 500, zimejenga wodi ya mama na mtoto, zimejenga mochwari, zimejenga maabara, nyumba ya mtumishi na kadhalika kwa milioni 400, majengo yaliokuwa yanajengwa kwa bilioni 1 hapo zamani. Kwa hiyo sasa Watumishi Housing ni lazima mrudi kwenye force account ili tuweze kuwa na nyumba za kiwango, lakini vile vile ambazo mtumishi wa kawaida ana uwezo wa kuzinunua.
Hii ni Fullshangwe TV.